Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Nyota wa Simba Emmanuel Arnold Okwi amejiunga na timu ya Fujairah Football Club inayoshiriki ligi kuu ya Falme za Kiarabu UAE. Okwi ambaye msimu wa 2018-19 ndani ya Simba alifunga jumla ya mabao 15 na anashikilia rekodi ya kufunga hat-trick nyingi kuliko wote akifunga jumla ya 2 na ameshindwa kuelewana na mabosi zake ndani ya Simba. Chanzo cha habari kutoka nchini Uganda kimeeleza kuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikihitaji saini yake ni pamoja na klabu yake ya Simba ambao walishindwana naye kutokana na dau kubwa alilohitaji. Pamoja na hayo, pia klabu nyingine kama za Kaizer Chiefs zote walishindwana na Okwi katika madau waliyoweka mezani kwao. Nyota huyo Mganda anakwenda kucheza katika timu hiyo ya ligi kuu ya UAE iliyowahi kufundishwa na nyota wa zamani wa Argentina na gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona. Maradona kutoka Argentina aliifundisha Fujairah kwa kipindi cha msimu wa 2017-18, baada ya hapo hakuendelea nao. Kwa sasa kikosi hicho kinanolewa na kocha Abdullah Maisfer raia wa UAE. Hata hivyo, baada ya kufanya vyema katika michuano ya AFCON huku akiwa mchezaji huru, Okwi akawa na nafasi kubwa zaidi ya kusajiliwa na timu nyingine, akiingiza fedha nyingi zaidi kuliko angebaki Simba. Mganda huyo amekuwa bora uwanjani, lakini mwenye akili nyingine ya kujua afanye nini inapofikia wakati wa usajili. Mara ya kwanza aliondoka Simba akiuzwa nchini Tunisia, baadaye alirejea tena Simba na kuuzwa nchini Denmark, na sasa ameondoka tena Simba akiwa huru. Wamekubaliana, nafikiri hatarudi Simba. Inaonekana msimu huu alitaka kuondoka na kujaribu sehemu nyingine, ndiyo maana aliwaambia wasubiri. Okwi alifanikiwa kuiongoza vema timu ya taifa ya Uganda The Cranes kunako michuano ya AFCON hadi kucheza hatua ya 16 bora nchini Misri, na yeye alifanikiwa kufunga mabao mawili. Juhudi kubwa za Simba kumbakiza zimeonekana kukwama baada ya Mganda huyo kufanikiwa kutega mitego yake vizuri, akiwasisitiza Simba kwamba atazungumza nao baada ya AFCON. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema kwamba mkono wa kwaheri kutoka kwa Emmanuel Arnold Okwi kuelekea kwa mashabiki na viongozi wa Simba, ambapo jana rasmi alitangaza kujiunga na timu yake mpya ya Fujairah FC inayoshiriki ligi kuu ya kule Falme za Kiarabu UAE. Hebu nipatie komenti yako hapo chini. Imeonekana kama Okwi akitoka kunako vilabu vikubwa huko nje ya bara la Afrika amekuwa akienda kuflop, na akirudi Simba imekuwa anakaa misimu miwili anang'arisha tena nyota yake, baadaye anatoka tena kwenda huko kusaka hela. Nipe komenti yako hapo chini, unafikiriaje hili swala? Je, Simba wampokee tena atakaporudi au ndo aachane naye moja kwa moja? Lakini pia inasemekana hii ni nafasi kubwa ya kumshusha Walter Bwalya kutoka Nkana FC ambaye imebakia nafasi moja tu ya kuongeza usajili kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, au sio? Yes, mimi naitwa Azar Ali, na kama kawaida leo napenda kukuacha na picha moja ya star wa Argentina Lionel Messi La Pulga, ambaye jana zilitoka taarifa kwamba shirikisho la mpira kunako Amerika Kusini limemfungia nyota huyo wa zamani wa Argentina akiwa na umri wa miaka 32, amefungiwa kujihusisha na michuano yoyote ya timu ya taifa kwa muda wa miaka miwili. Ikumbukwe kuwa baada ya mechi dhidi ya Brazil kunako nusu fainali ya Copa America, Messi alitoa malalamiko yake makubwa, lakini pia baada ya kupewa kadi nyekundu kwenye mechi ya mshindi wa tatu dhidi ya Chile, Messi alisikika akiwalaumu shirikisho la soka kule Amerika Kusini kwa kujihusisha na rushwa na pia kumlaumu referee kuwa wamekuwa namna moja ama nyingine ya kuikwaza Argentina isiweze kunyakua kikombe hicho cha Copa America. Asa, hebu nipe komenti yako pia.
Unahisi Messi na Argentina walidhulumiwa kunako michuano ya Copa America? Na je, unahisi adhabu hii itakaa muda mrefu au kwa sababu tuliona hata yeye aliweza kustaafu kucheza soka la kimataifa, lakini baada ya muda mfupi alirejea. Ubishano umekuwa mkubwa baada ya kuona mwenzake Cristiano Ronaldo akiwa amebeba kombe mawili kunako timu yake ya taifa ya Ureno, lakini Messi bado hajafanikiwa. Mimi naitwa Azar Ali, na hii ndo ile kubwa kuliko Azarsports.